Mapishi kwa mara nyingine tena, karibuni kwenye YouTube channel ya Jikonajane. Na leo kwa mara nyingine tunaletea mapishi ya dagaa. Tuna dagaa wa Mwanza wanaotoka Lake Victoria. Na katika kutengeneza dagaa wetu tutakuwa na carrot, tuna pilipili hoho, kitunguu maji na nyanya. Nitatumia tu mafuta ya kawaida pamoja na chumvi na binzari ya manjano. Kwa kuanza kutengeneza dagaa wetu, nitaanza kwa kukatakata viungo. Yaani nitakatakata carrot na viungo vingine vipande vidogo vidogo, vyembamba, virefu vitakavyoendana vizuri na ukubwa wa dagaa, kwa sababu wa dagaa ni wale wadogo wadogo. Na hiyo itafanya dagaa wapendeze zaidi. Na kwa bahati mbaya au nzuri, leo Mila amerudi mapema kutoka shuleni, kwa hiyo atanisaidia jikoni kupiga makelele na kufanya fujo. Haya. Haya. Kwa hiyo sasa, kwa kuanza nitaanza kwa kukatakata viungo kama kitunguu maji, pilipili hoho, nyanya na carrot.
Mama. Me I cut it, okay?
Kwa hiyo kama nilivyosema,
Me I cut it.
nitakata vipande virefu vyembamba na mama kati ambavyo vitaendana vizuri na ukubwa wa dagaa.
Me I cut it. No, me cut it. Gimme, gimme, gimme.
Kwa hiyo kwa kuanza kupika dagaa wetu, nitaweka dagaa kwenye flampeni. Nitawakaanga tu kwenye flampeni haraka haraka kwa dakika chache.
No, me put it, okay? Be careful, a heart.
Okay, it's hot.
Let me cook here.
Kwa hiyo nitawakaanga kwenye kikaango kwa dakika 2-3. Alafu nitahamishia kwenye bakuli kubwa ambalo nitalitumia kuosha dagaa wangu.
Put here. Here.
No, not yet.
Okay.
Alafu nitamimina maji ya moto kwenye bakuli ya dagaa. Niwaache waloane kwa dakika chache. Kwa hiyo wakati naanza kukaanga vitunguu, dagaa watakuwa wanaloana kidogo. Alafu nitaendelea kuwakaanga. Kwa hiyo wakati dagaa ndio kama unavyoona nimeweka kwenye maji, wanazidi kuloana kwenye maji, nitaweka mafuta, yani olive oil kwenye flampeni.
Me put it.
It's hot, papi. Nitaweka mafuta,
Me put it.
alafu tutaweka kitunguu maji. It's hot, baby, okay?
Me put it, okay?
No, not tomato, only onions.
Me put it here. Me put it
It's hot, Mila, be careful.
here.
Kwa hiyo nitaweka kitunguu maji, tutakikaanga kwa dakika 2-3.
Now me here. Gimme, gimme. No, me, gimme.
Hakikisha hakikauki, hakibadiliki rangi, kinakuwa na rangi yake ya asili.
No, me, gimme.
Mila, it's hot, it's hot. Mila, it's hot.
Baada ya kitunguu kuanza kuiva, nitaweka dagaa, nitatoa kwenye maji, niweke kwenye sufuria. Nitaendelea kuwakaanga na kitunguu mpaka wakauke, ili wasiwe walaini laini baadaye. Wanapendeza zaidi wakiwa kama wakavu wakavu fulani, ili wasije kuwa rojorojo wakishaiva wakiwa tayari. Sasa nitaongeza chumvi na binzari ya manjano. Unaona kama wameshakauka vizuri kabisa, ukiwaangalia sio rojorojo, sio walaini tena kama walivyokuwa awali walipotoka kwenye maji. Kwa hiyo hapa wako tayari kabisa kuongeza nyanya na viungo vingine. Sasa baada ya hapo, wakishakuwa tayari, nitaweka nyanya pamoja na carrots. Nitaendelea kukaanga mpaka nyanya ziive vizuri kabisa na carrots ziwe zimelainika. Alafu baada ya hapo ndo niongeze pilipili hoho pamoja na mchuzi kidogo kama utahitajika. Lakini kwa sasa tutaendelea tukaange tukaange mpaka nyanya ziive. Vizuri, dagaa wamekauka vizuri, hawajalainika sana, hawajawa sana rojo. Nitaongeza pilipili hoho zile ambazo tulishazikata tayari. Tuzikaange na zenyewe vizuri. Pilipili hoho zinapendeza usipozipika zikaiva sana. Kwa hiyo tutazipika pilipili hoho kwa dakika 2-3 ili zikitoka zitoke bado mbichi mbichi, zisitoke zimeiva sana ukaharibu virutubisho, ukaharibu na ladha. Kama unavyoona dagaa wametoka wamekauka vizuri, hawajabondeka bondeka, wametoka wazima wazima na bado wana mvuto vizuri. Sasa hapa baada ya hapo, kitakachofuata ni wewe mwenyewe uamuzi wako kama mpishi. Unaweza ukaongeza maji kidogo kama unapenda kamchuzi kwa mbali, au unaweza ukawala wakavu wakavu hivi hivi. Yote ni sawa. Haya, nitaongeza vimaji kidogo kuongeza tu wasiwe wakavu sana. Kama unapenda wakavu wakavu, na haja ya kuongeza maji. Kama unapenda uwe na kamchuzi kwa mbali, yani wasiwe wakavu sana, unaweza kuongeza maji kidogo. Na kama unapenda sana mchuzi, unaweza kuongeza maji zaidi. Yaani kuanzia hapa ni upendeleo wako wewe mwenyewe. Mimi napenda wewe na kamchuzi kadogo, yani kama ka rosti fulani. Kwa hiyo kama tunavyoona kuanzia mwanzoni, dagaa wetu ndo kama hivyo wameshaiva, tumepika pamoja, umeona ilivyo rahisi kuwatengeneza na viungo vyake ndivyo vinapatikana kila sehemu. Magengeni, supermarket, kwenye masoko, unaweza kupata viungo vyote bila matatizo. Na dagaa ni wazuri kiafya vile vile, ukiwapatia kuwapika ni watamu sana, unaweza kula na chakula chochote. Utakula na ugali, utakula na wali, utakula na chapati, utakula na vitu vingine vingi. Ukiwapatia kuwapika utafurahia wewe mwenyewe kula, utataka kuwala kila siku. Kwa siku ya leo tunasema asanteni, tunaishia hapa na tunawakaribisha tena wiki ijayo tutakapoletea resipi nyingine ya mapishi mengine katika YouTube channel yetu ya Jikonajane. Kama huja subscribe kwenye channel yetu, karibu sana usubscribe, karibu sana ukaribishe rafiki zako wengine, ndugu zako wengine ambao watafurahia mapishi kama haya. Mengi yanakuja zaidi. Na mbali ya hapo, kama umependa resipi yetu, umejaribu, usisahau kulike, Na usisahau kucomment kama una maswali yoyote, una maoni yoyote au chochote unachotaka kuwasiliana nasi kuhusu recipe zetu. Mpaka hapo tunasema asanteni, tunawatakia siku njema na tutaonana tena wiki ijayo. Bye.
What?
Wapenzi wa mapishi, hello.
Hello.
Wapenzi wa mapishi.
Funny. I have your mama, okay? Me put it. Me put it.
No, not yet.